Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa leo ni tarehe 23 katika mwezi wa Muharram mwaka 1447 Hijiria, sawa na tarehe 17 mwezi wa 7 2025 miladia. Leo insha Allah taala biidhnillahi karim tutaanza risala au kitabu maarufu sana katika hii mwambao Sharq Afriqiya au Sharq Afriqiya, Afrika Mashariki, katika sahil mwambao wa pwani, ambacho kitabu hichi kinafundishwa katika hizi madarisi zetu, inafundishwa katika hizi madarisi zetu, nacho si kingine isipokuwa ni kitabu Al-Mabadiu Al-Fiqhiyya ala madhhab al-Imam Ash-Shafi'i radiyallahu anhu, kama alivyoandika, ambacho taalifu kimeandikwa na Umar ibn Abd al-Jabbar, kimeandikwa na Umar ibn Abd al-Jabbar ambaye ameandika vitabu vingi vidogo vidogo vyenye kuanza sasa. Hata ile Al-Jadid ameandika yeye na vitabu vinginevyo. Wafaqahu Allah. Hichi kitabu kina juzuu 4 kama atakavyoelezea katika utangulizi, na viko ambavyo vimewekwa katika juzuu moja zote 4, na ziko ambazo ziko moja moja. Ni kitabu maarufu, watu wengi wako nacho, na ni kitabu ambacho kinaelezea fiqh ya Kishafi, kinaelezea fiqh ya Kishafi, alfiqhu ala madhhab ash-Shafi, fiqh ni katika madhhabi ya Kishafi. Akaanza muqaddimatun, utangulizi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Akafanya iktibas, akachukua aya ya Allah subhanahu wa ta'ala akaanza nayo utangulizi, akasema alhamdulillahi alladhi, sifa njema zote ni stahiki Allah ambaye hadana lihadha, aliyotuongoza katika hili, ani katika Uislamu. Wama kunna linahtadiya, na hatukuwa sisi ni wenye kuongoka, laula an hadana Allah, kama Allah subhanahu wa ta'ala hakutuongoza. Hii ni aya amefanya iktibas. Kisha akasema wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Nuril hidayati wa ala alihi wa sahbihi nujumir rashad, wa ala alihi wa sahbihi nujumir rashad. Wassalatu wassalam, sala na salamu ala sayyidina Muhammadin, ziwe juu ya bwana wetu Muhammad mtukufu wa daraja, nuril hidayati, ambaye mtume huyo ndio nuru, yani mwangaza, ni nuru ya uongofu. Wa ala alihi, na pia ziwafikie jamaa zake, wa sahbihi, na masahaba zake, ambao nujumir rashad, wao ndio nyota za uongofu. Nujum ni wingi wa najmun, nyota moja inaitwa najmun, kwa nyingi inaitwa nujum, nyota nyingi. Wa baad, na baada ya hayo, fahadhihi durusun, na iliyo bora zaidi ni kusema amma ba'd, ndio sunna, sawa. Na katika kanuni ya uandishi ukisema amma ba'd, katika lugha kinachofuata lazima kianze na fa, lakini wa ba'd hakuna sharti hilo la kuanza na fa, sawa, wala haijapokelewa hivyo, bali nimekuja amma ba'd ambayo ni kalimatu fasl, hiyo ndio bora zaidi. Lakini baadhi ya wanachuoni wanasema la ba'sa bidhalik, hakuna ubaya ndio kusema wa ba'd, pengine anakadiria amma ba'd, ndio maana akasema wa ba'd. Fahadhihi durusun, hizi na darsa fi alfiqhi, ambazo zitazungumzia masuala ya fiqhi ala madhhabi al-Imam Shafi'i, juu ya madhhabi na mapito ya Imam Shafi'i. Kwa hiyo ni fiqhi ya Kishafi radiyallahu anhu, Allah muiradhi. Takhayyartuha, nimezichagua darsa hizo, litalamidhi almadaris alibtidaiya, baadhi ya nuskha zimekuja hivyo, kwa ajili ya talamidhi, wanafunzi za wa madaris ya zile madrasa. Almadaris ni jamu ya madrasa, talamidhi pia ni jamu ya tilmidhun. Kwa hiyo kwa ajili ya wanafunzi wa zile madrasa, watu wanaita vyuo, wengine wanaita madrasa, wengine wanaita chuoni. Alibtidaiya, zile madrasa za kuanza sasa. Ibtidaiya ni naweza kusema nasar pia haina shida, napokuwa raudha ndio nasar au ibtidaiya, zile madarasa za mwanzo mwanzo kuanza sasa. Ndio maana yule mwenye kuanza sasa katika ilmu anaitwa mubtadi, mubtadi yani mwenye kuanza sasa, wala sio mubtadi'u kwa ain, kwa hamza, mubtadi mwenye kuanza sasa katika ilmu ibtidaiya. Pia baadhi ya nusakh zimekuja takhayyartuha litalamidhi almadaris wal maahid, nimekichagua hicho kwa ajili ya wanafunzi wa madrasa vyuoni, wal maahid. Maahid ni jamu ya mahad, mahad maana yake ni college, chuo, jamu yake inaitwa al maahid, college, vile vyuo kama vile Islamic College kule Kiuyu, kama vile al-Islamia, college za Kiislamu bi Indonesia, baadhi ya chapa zimekuja hivyo kwa ajili ya madrasa za Indonesia. Nesi pia naye anatokea huko. Kisha kaendelea, waja'altuha fi arba'ati ajza'i, na nimekijalia kitabu hichi katika juzuu nne. Arba'ati ajza, juzuu nne. Muraiyan, hali ya kuchunga, fiha, katika hizo juzuu nne, gharaizan nabitati. Gharaiz ni ile chipukizi, yani kizazi kipya tunaita, wale vijana wenye kunyanyukia sasa. Annabitati maana yake ndo hao wenye kuchipua. Kwa gharais ni vijana wapya, waweza kusema yote kwa neno moja, maana yake chipukizi au kizazi kipya nasema vijana. Annabitati chenye kuchipukia sasa. Wa muyulahum kadhalika, nimechunga muyulahum, yani ni yale maelekeo yao, Mitazamo yao pia nimechunga, nimeangalia katika darasa hizi kuzipangilia, nimeangalia pia menendo yao. Wa atwar uqulihim, kadhalika na ile hatua za akili zao. Atwar ni ile kukua kwa akili zao, utegemea na ile muktadha maisha yao, pia nimeziangalia zile akili zao vile zinavyokuwa na zina hisia zao zinavyokulia. Hata ichapa nyingine nao wameandika hivyo hivyo. Asalullah, namuomba Allah, an yuhaqqiqa ma aradtu, ahakikishe Allah lile ambalo aradtu, nimelikusudia, nimelitaka. In uridu, na wala mimi sitaki, illa alislah, isipokuwa kutengeneza basi, kuweka sawa mambo basi. Mastata'tu, kiasi ambacho ninachoweza. Wama tawfiqi, wala hakuna kuwafikishwa kwangu mimi, illa billahi, isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alayhi, kwake yeye tu Allah subhanahu wa ta'ala, tawakkaltu, nategemea, wa ilayhi unib, na kwake yeye ndiyo marejeo. Imeandikwa na Umar Abdul Jabbar. Huo ndio utangulizi wa risala hii, na risala zote takriban zote nne utangulizi ni huu, itakuwa tusome tena utangulizi, tunaenda tu. Kisha baadaye hapo akaweka mwingine akaja, sijui Mudirul Maarif Ibrahim ibn Uqayl akaweka asalamu alaykum sijui nini, hizo tutaziacha. Tutaingia moja kwa moja katika risala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Akasema mal Islam, swali la kwanza, kwa sababu utaratibu alioweka ni tariqa ya sual wal jawab, njia ya swali na jawabu. Na njia hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuitumia kwa maswahaba zake pia katika salaf, na pia ni njia mzuri sana hasa hasa kwa mwanafunzi ambaye mwenye kuanza sasa, mfano kama sisi. Kwa akasema mal islam, swali si ni swali, mal islam nini Uislam? Akasema jawab, huwa din, huwa Uislam ni dini, alladhi ambayo ba'atha Allahu bihi, Allah amemtuma kwa Uislamu huo Sayyidina Muhammadan, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lihidayati nnasi, kwa ajili ya kuongoza watu, wa saadatihim, na kwa ajili ya kuongoza wao katika utukufu wao. Saadatihim yani ule utukufu wao, ubora wao. Huo ndio Uislamu. Lakini baadhi ya wanachuoni wanatoa taarifu nyingine sio kwa hii ambayo ni ajwad, ni bora zaidi. Wanasema alislam nini? Huwa alistislamu lillahi bitawhid, walinqiyadu lahu bitaa, walbara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Hii ndio taarif, definition mzuri zaidi. Alislam, Uislam maana yake alistislamu lillahi bitawhid, ni kujisalimisha kwa Allah kwa kunyenyekea, kwa tauhidi, kumpwekesha peke yake, kumfanya yeye pweke Allah katika ibada zote. Walinqiyadu lahu bitaa, na kunyenyekea kwake Allah kwa kumtii. Walbaraatu minashirki wa ahlihi, na kujiweka mbali, alkhulas, kujinasua na kujitakasa, kukaa mbali na ushirikina na watu wanaofanya ushirikina. Hiyo ndio nini? Alislam, Uislam. Swali jingine, kam arkanul Islam, ni ngapi nguzo za Uislamu? Mwanzo utaiona hii risala na nyepesi nyepesi, lakini kila zikienda juzuu inatanuka, kila zikienda inatanuka, utakijua kama hichi kitabu kiko vizuri, mashaallah. Ni ngapi nguzo za Uislamu? Jawab, arkanul Islam khamsa, nguzo za Uislamu ni tano. Alawwal, ya kwanza kabisa, shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kuwa hakuna mola anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan, na hakika ya Muhammad rasulullah, ni mjumbe wa Allah. Athani, ya pili, iqamu sala, ni kusimamisha sala. Athalith, ya tatu, itau zaka, ni kutoa zaka. Arabi, ya nne, saumu Ramadhan, ni kufunga mwezi wa Ramadhan. Alkhamis, ya tano, hijjul baiti au hajjul baiti, yote sawa. Hijjul baiti kuikusudia, kwa sababu hijju manake ai alqasdu, kukusudia albaiti na kukusudia alkaaba, kuikusudia nyumba tukufu Ambayo ni Alkaabatu almusharrafa, Alkaaba ambayo imetukuzwa kuikusudia, maanake kwenda kufanya hija lilmustati', kwa yule ambaye mwenye kuweza, anaweza, ana taqa, ana istitaa, ana uwezo wa kiwiliwili kwanza, fil badan, kiwiliwili manake na afya yake, siha. Kadhalika ikawa na uwezo wa zati katika mali, basi atakiwa aende akahiji. Swali jingine, ma maana ashhadu an la ilaha illa Allah? Nini maana ashhadu an la ilaha illa Allah? Jawab, maanaha au maanahu, jawabu maana yake a'taqidu, naitakidi, anna Allah, kwa hakika ya Allah wahidun, ni mmoja, sawa, la sharika lahu, hali ya kuwa hana mshirika Allah huyo, fi ibadatihi, katika ibada zake, wala fi mulkihi, wala katika ufalme wake. Allah hana mshirika. Hiyo ndio nini? Ndio maana ya ashhadu an la ilaha illa Allah. Lakini ukirejea katika kutubu tauhidi, vitabu vya tauhidi, wanasemaje maana la ilaha illa Allah? Wasema vipi? Ambao ni taarif shamil jami, ambao ni mzuri zaidi, nasemaje? Nini maana la ilaha illa Allah? Mani alladhi ya'rif? Barakallahu fikum. Nani ajua? La ma'bud, yani la ma'buda bihaqqin illa Allah. Hii ndio maana mzuri kabisa, kwa sababu hii la ilaha maana yake ai la ilaha haqqun, ndio takdiri yake. La ilaha haqqun, hakuna mwabudiwa, hakuna anayeabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Allah. Ndio hiyo hiyo maana yake la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah. Hii ndio tafsiri sahihi ya la ilaha illa Allah. Ama tafsiri nyingine ati maana la ilaha illa Allah la raziqa, sawa, sijui hakuna anayeumba, la khaliqa, hakuna la raziqa, hakuna mwenye kutoa riziki, la khaliqa, hakuna mwenye kuumba illa Allah, isipokuwa Allah. Si kweli, tafsiri ya makosa. La mudabbira illa Allah, hakuna mwenye kuendesha ulimwengu isipokuwa Allah. Si tafsiri ya sawa. Tafsiri ya sawa ni ai, maana yake la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Na hiyo ndio tafsiri nzuri. Swali nyingine, ma maana ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nini maana kuwa nashuhudia kwa hakika Muhammad ni mjumbe wa Allah? Maana yake, jawabu anasema maanahu, maana yake a'taqidu, naitakidi, anna sayyidana Muhammadan, kwa hakika bwana wetu Muhammad rasulullah, ni mjumbe wa Allah, lijamii alkhalq, kwa viumbe wake wote, wayajibu ta'atuhu, na inaajibika kumtii yeye mtume huyo, fima amara, katika yale aliyoamrisha. Tafsiri mzuri nayo pia, ka tafsiri mzuri. Kwa takiwa tumtii mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyoamrisha, wa tasdiquhu, na tumsadikishe, fima akhbara, katika yale aliyotolea habari ambayo yatatokea katika siku ya Kiyama, katika mambo ya nini, ghaibat, mambo ambayo hayaonekani, mambo ambayo yatakuja fi akhir zaman, tumsadikishe. Wajtinabu, kadhalika tujiepushe ma naha, yale ambayo ameyakataza, anhu, mtume huyo, wazajara, na akakemea. Takiwa tujiepushe yote ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Wala wengine wanaongezea wanasema wala yu'badu Allah, wala asiabudiwe Allah illa bima shara, isipokuwa yale anayofanya nini, aliyoiweka mtume sallallahu alaihi wasallam sheria katika dini. Kama hili lifanyeni ibada, ndio tufanye ibada, wala tusijizulie maibada tu kutoka katika akili zetu, mifuko yetu. Wazee hapo ilikuwa akifanya na sisi tufanye. Hapana, dini haendi hivyo. Dini inaenda kwa dalili, ad-dinu bid-dalil, dini ni kwa dalili. Naona hapo kunatosha. Swali nyingine, ma maana iqami sala, nini maana ya kusimamisha swala? Ma maana iqami sala, nini maana ya kusimamisha swala? Jawabu, maanahu, maana yake fi'lu salawati alkhams, ni kufanya uziswali hizo swala tano.
Swali nyingine, masalawatul khams, ni zipi hizo swala tano? Jawabu, hiya subhu, ni asubuhi, ndio hiyo alfajr, salatu alfajr, wadhuhur na salatu dhuhur, wal asr na salatu alasri, wal maghrib na salatu almaghrib, wal isha na salatu alisha, ambazo ni tano. Swali jingine, madha yalzamu qabla salati, kitu gani ambacho kinalazimu kabla ya sala? Jawabu, yalzamu qabla salati alwudu, kitu kinacholazimu kabla ya sala ni udhu. Swal, kam furudul wudu, ni ngapi faradhi za udhu? Hili muhimu mtu atakielewe, sawa. Na wanapotaja katika vitabu vya Kishafi furud, maana yake wanakusudia nini? Arkan. Furudul wudu ai maana yake ai arkanul wudu, nguzo za udhu, kwa sababu katika madhhabi ya Shafiia hawatofautishi baina ya arkan na furud na alwajib, zote wanaona kitu kimoja, isipokuwa katika baadhi ya ibada kama ibada ya hija ndio wanatofautisha. Imeeleweka? Kwa hiyo wanaposema furud ndio ile ile ambayo katika baadhi ya vitabu vya Hanabila wanasema arkan, nguzo, ndio hizo hizo. Kwa hiyo furudul wudhui sittatu, faradhi nguzo za udhu ni sita, na hili ni muhimu Muislamu afahamu, kwa sababu inaweza kuwa miaka pengine ana miaka 50 atia udhu anatawadha, lakini hajui nguzo za udhu ni zipi, hafahamu. Yeye anatawadha tu, pengine udhu wenyewe mashaka mashaka, wa mashaka mashaka. Jawab, furudul wudhui sittatu, faradhi ya udhu ni sita. Al-awwal, ya mwanzo, an-niyya, ni nia. Mtu kwanza atakiwe awe na nia. Athani, ya pili, ghaslul wajhi, ni kuosha uso, na hapa hajafafanua, lakini mbele katika juzuu nyingine watafafanua. Athalithu, ya tatu, ghaslul yadaini, ni kuosha mikono miwili, ma'al mirfaqaini, pamoja na mirfaq mbili, hivi visukusuku vya mikono. Arabi, ya nne, mashu ba'd ar-ra's, kupangusa baadhi ya kichwa. Na hii ndio madhhabi ya Shafi'ia, wao wanaonelea kuwa ni sehemu tu, ukipangusa katika kichwa ndio wajibu, ndio ile lazima. Ama kupangusa kichwa kizima katika madhhabi ya Shafi'ia wanasema jambo hilo ni mustahabu, inapendekezwa mtu kupangusa nini kichwa kizima. Lakini katika madhhabi Hanabila tutataja zaidi madhhabi ya mbili, Shafi'ia na Hanabila, kwa sababu ndio madhhabi ambayo yanafahamika sana zaidi, madhhabi ya Shafi'ia tukiyafanyia mukara na madhhabi ya Hanabila, kwa sababu baadhi ya watu wanafahamu. Sasa madhhabi ya Hanabila wao wanaona ni lazima, ni wajibu, ni lazima kupangusa nini kichwa kizima, bali wawaoni kama ni sunna, wanaona ni lazima. Lakini katika madhhabi ya Shafi'i wanaona ni sunna. Kwa hiyo iliyo bora zaidi, khurujan an khilaf min alulama, iliyo bora zaidi kutoka katika khilafu za wanachuoni, bora upanguse nini kichwa kizima. Ukipangusa kichwa kizima itakuwa umepatia katika madhhabi ya Hanabila ambao wanasema ni lazima, kadhalika itakuwa umepatia katika madhhabi ya Shafi'i ambao wanasema ni nini, ni jambo ambalo ni mustahabun, ni sunna, ni yenye kupendekezwa kwa kichwa, kwa sababu wanasema wanachuoni wa Hanabila wasema jambo lolote ambalo limekuja katika kufanya mas, kupangusa, ambao kichwa nacho kinaingia, basi huwa kupangusa inakuwa maratan wahidatan, mara moja tu. Mfano masul khufaini, masu al-khufaini, yani kupangusa khofu mbili huwa ni mara moja. Kadhalika mash iliyokuja katika nini tayammum, wanasema ni mara moja. Kadhalika wakasema katika mash ya ras, kupangusa kichwa pia inakuwa ni maratan wahida, mara moja kadhalika. Kwa ile bora zaidi ni mtu kupangusa.